Na mtazamaji, watu 20 walipoteza uhai alfajiri ya leo kwenye ajali ya barabarani huko Gilgil, huku wengine 22 wakiuguza majeraha katika hospitali ya St Mary's. Wengine 10 walitibiwa na kwenda nyumbani. Haya yanajiri huku halmashauri ya usafiri nchini ikitishia kuanza kutekeleza upya sera ambayo inapinga usafiri wa usiku. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anayo taarifa hiyo ya tanzia, ambapo huko Samburu ajali nyingine imetokea mapema hii leo na watu kadhaa kujeruhiwa vibaya.
Haya ni mabaki ya basi lenye usajili wa KCG 992C kutoka kampuni ya Super Highway Sacco yanayoashiria kina cha ajali ya mwendo wa saa 8 asubuhi ya kuamkia leo. Abiria 18 kati ya 20 waliopoteza maisha yao wakaaga dunia papo hapo, huku wengine wakikimbizwa katika hospitali ya karibu ya St Mary's wanakoendelea kupata matibabu. Manusura wakibaki kueleza kilichojiri.
Na sisi hata tulikuwa usingizi. Ndio tulikuwa mimi, sistangu na mamangu mdogo na mamangu mkubwa. Sasa sisi dakika kidogo karibu kufika hapa na karibu Nakuru. Nasikia basi ikianza kurori. Ina swing pande ile na pande hii. Kuchukia ni lori ikakata.
The bus was overtaking a trailer, and without sufficient clearing distance, this particular bus was hit by an oncoming trailer, and while trying to go back to its lane, was hit by the vehicle that was following it. This is a result of miscalculation, resulting into the oncoming trailer colliding with on the right-hand side of the bus, ripping it off.
Halmashauri ya usafiri nchini NTSA sasa imetishia kukomesha usafiri wa usiku kama ilivyokuwa mwaka 2014 kabla ya mahakama kuondoa kizingiti hicho mwaka uliopita.
Treasurer pia anaweza ongea maneno moja.
Hata hivyo, kampuni ya Super Highway Sacco haijasita kujitenga na basi lililohusika kwenye ajali ya leo.
The said bus does not belong to Super Highway 45 Sacco as being circulated. However, we dispatched early in the morning to the scene, the route marshal, to confirm and ascertain the vehicle mentioned is the one. We want to state clearly that the bus was released a long time ago from our system, that is the Super Highway 45 Sacco system, and we sent the letter of suspension to the owner, copied to NTSA.
Hii mambo tumesikia, na gari ilikuwa imepata accident. Hiyo gari si yetu, ilikuwa yetu mbeleni, tulisuspend na tukatoa kwa system July last year. Hiyo gari vile umesikia kwa media, vile umesikia kwa papali mingi, imebeba kutoka Country Bus. Na gari imebeba kutoka Country Bus haina TLB, haina inspection, na imepita tu kutokea hapo mpaka Naivasha pale imeenda. Kuna roadblock, kuna mambo mingi. Hiyo gari ingekuwa imeshikwa kwa barabara, maisha ya watu ingeokolewa.
We have seen an upsurge in such crashes, especially at night. And the night travel is something that we need to relook at to see the right, then the risks are much higher at night.
Kisirani cha ajali nyingine asubuhi ya leo kikashuhudiwa katika eneo la Namotio kwenye barabara ya Baragoi kuelekea Maralal. Watu 60 wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Samburu. Takwimu zinaonyesha kwamba watu 1097 wamepoteza maisha yao mwaka huu ikilinganishwa na watu 1176 wakati kama huu mwaka uliopita. Jumla ya ajali zimepungua kwa asilimia 6.7. Mwaka huu jumla ya wapita njia 416 walipoteza maisha yao ikilinganishwa na watu 461 mwaka uliopita. Abiria 264 wakapoteza maisha yao mwaka uliopita, huku idadi hiyo ikipungua mwaka huu hadi 448. Nao waendesha pikipiki waliopoteza maisha yao mwaka huu ni 190, huku mwaka uliopita wakiwa 202. Aidha, madereva 116 wameaga dunia mwaka huu ikilinganishwa na madereva 148 mwaka uliopita. Kumekuwa na tetesi kwamba basi lililosababisha ajali ya leo halifai kuhudumu kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru, mojawapo wa barabara hatari zaidi nchini Kenya. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi.